Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kwa Hamas akitishia kuwa watalipa vikali ikiwa mateka waliozuiliwa huko Gaza hawatakuwa wameachiliwa kufikia wakati atakaporejea Ikulu mnamo tarehe 20 Januari 2025. Makumi ya watu waliochukuliwa wakati wa mashambulio ya Hamas tarehe 7 Oktoba 23 bado hawajajulikana waliko. Siku ya Jumatatu, jeshi la Israel lilisema mwanajeshi wa Israel na Marekani ambaye inaaminika kuwa ni mateka aliuawa Oktoba mwaka jana. Jumatatu wiki hii jeshi la Israel lilitangaza kuwa mwanajeshi wa Israel mwenye asili ya Marekani ambaye anadaiwa kuwa mateka anayejulikana kwa jina la Omer Neutra aliuawa mwezi Oktoba. Bila ya kutamka jina la Hamas, Trump aliandika ujumbe wake mitandaoni siku hiyo nikinukuu, "Wale waliohusika wataadhibiwa vikali kuliko mtu yeyote aliyewahi kuadhibiwa katika historia ya Marekani." Mwisho wa nukuu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anamshukuru Trump kwa msimamo wake mkali. Hata hivyo, Trump amekuwa akizungumza kwa mapana juu ya kumaliza mzozo kati ya nchi za kigeni na kupunguza ushirika wa Marekani katika masuala kama hayo. Akijiweka kama mfuasi mkubwa wa Israel wakati wa kampeni zake huko Gaza, lakini amemtaka mshirika huyo wa Marekani kusitisha operesheni yake ya kijeshi. Israel ilianzisha kampeni ya kuangamiza Hamas kujibu mashambulizi ya kundi hilo ambayo hajawahi kushuhudiwa katika eneo la kusini mwa Israel mwaka 2023, ambapo takriban ya watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 44,000 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayosimamiwa na Hamas. Makumi ya maelfu na wengine wamejeruhiwa na sehemu kubwa ya eneo la Palestina limeharibiwa. Wakati huo huo, mashambulio mabaya ya anga ya Israel na shambulio la Hezbollah yameibua hofu kwamba huenda usitishaji wa mapigano nchini Lebanon ukasambaratika. Wakati makumi wameuawa kusini mwa Lebanon siku ya Jumatatu usiku, Wizara ya Afya imesema baada ya Israel kufanya mashambulio makubwa zaidi ya anga tangu pande zote mbili zilikubali wiki iliyopita kumaliza mzozo wa miezi 13. Jeshi la Israel lilisema lilishambulia wapiganaji wa Hezbollah, maeneo ya kurushia makombora na miundombinu na kuitaka serikali ya Lebanon kuzuia kile ilichokiita shughuli za uhasama wa kundi hilo. Hezbollah imerusha makombora mawili kwenye kambi ya jeshi ya Israel katika eneo la mpakani linalozaniwa, ikisema ni onyo juu ya kile ilichokiona kama ukiukwaji wa mara kwa mara wa mapatano kwa upande wa Israel, na hakuna majeruhi walioripotiwa. Marekani ambayo ni pamoja na Ufaransa ilipitisha makubaliano hayo na inafuatilia, inasema kwa kiasi kikubwa usitishwaji wa mapigano ulikuwa ukiendelea licha ya ghasia. Mzozo huo ulianza tarehe 7 Oktoba 2023 pale Hezbollah iliporusha makombora kaskazini mwa Israel kuwaunga mkono wa Palestina huko Gaza, siku moja baada ya shambulio baya la mshirika wake Hamas katika eneo la kusini mwa Israel. Israel ilianzisha mashambulizi makali ya anga na uvamizi wa ardhini dhidi ya kundi hilo. Mamlaka ya Lebanon zinasema zaidi ya watu 3960 waliuawa na wengi wao wakiwa raia. Mamlaka ya Israel inasema zaidi ya wanajeshi 80 wa Israel na raia 47 waliuawa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.